Watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba bana, swala zima la mapenzi and of course mambo ya heartbreak, wewe yasikie tu kwa mtu mwenzako, yani isikie tu huko lakini yasikukute. So this time around mtu mzima Dulla Makabila amedhihirisha kwa kipindi chote hicho tangia achane na mke wake ambaye ni mtu mzima Zailisa, of course, ambao tunafahamu walikuwa kwenye mahusiano kwa muda mfupi tu, lakini hawajadumu kwa muda mrefu of course. Yani ndoa yao ni kama ile haijafikisha hata miezi 2 if I'm not mistaken, right? Sasa Dulla bana, kumbe kile swala bado linaendelea kumuumiza kwa sababu ni mwanamke ambaye amekuwa naye kwenye mahusiano kwa muda mfupi, and then akawa ameamua maamuzi makubwa kweli kweli ya kufunga naye pingu za maisha, akaamua kabisa kumweka official awe mke wake. Sasa leo ameamua kuexperience yale maumivu ambayo amekuwa akiyapitia mara kwa mara katika swala zima la mahusiano. Sasa aliposti hiyo picha ambayo unaiona hapo sasa hivi kwenye screen yako ya jicho likimuonyesha mtu analia, then akawa amesindikiza na hii caption kubwa kweli kweli. Of course hii ni moja kati ya magazeti kwa sababu ni ndefu kweli kweli. Ameandika hivi: mtu yeyote atakayekuja kunisikia anasema anampenda mwanamke yeyote, basi mtu huyo kama nipo naye karibu, yani uso kwa uso, basi naruhusu anipige hata kofi, kwa sababu nimegundua wanawake si watu wa kuamini hata kidogo. Haijalishi atakuaminisha kiasi gani. Nafikiri muda uliobaki nao ni bora nikautumia kupambana kwenye maisha yangu na kuhakikisha na kuwa na hela zaidi ya hapa, ila sidhani kama ni sahihi kuwekeza tena hisia zangu kwa mwanamke yeyote. Huenda ikawa nilichelewa kuligundua hili, ila sasa nimeelewa. Yani si kama nimeamua hivi kwa hasira, hapana, ila ni kwa sababu kwenye maisha yangu alibaki mwanamke mmoja tu wa kumwamini, mwanamke ambaye niliamini atakuwa kwa ajili yangu tu na siye mtu mwingine. Niliamini hawezi kuniumiza na hata kuja kuweza, ila kama yeye akaweza, basi hakuna ambaye atashindwa, maana yeye ndo alikuwa wa mwisho kuniaminisha katika maisha yangu. Nimeumizwa, nimeumizwa, niseme nimeumia sana. Hii sio kiki wala trending za kwenye mitandao, ni maisha halisi kiukweli. Napitia kipindi kigumu sana. Nakumbuka Hassan Mwakinyo aliwahi kuniambia mapenzi kwake ameyapa 5% tu. Yaani tena 5 bado anaziona ni nyingi. Ila naamini kwa sasa hata akinipigia simu tutakuwa tunaongea lugha moja. Moyo wangu unahisi unawaka moto. Naumia sana, sitaki tena mapenzi, mahusiano, yani sitaki, sitaki, sitaki tena. Akawa amenyosha na mikono juu kuonesha kwamba nimechoka, nimeshindwa, something like that. Akawa ameweka na emoji nyingi kweli kweli za kulia. Una comments gani? Una lolote la kuzungumza kwenye hii situation? Heartbreak ipi ambayo umeshawahi kupitia katika maisha yako ambayo you'll never forget about it? Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakusha Del Cruz, lakini hii pia ni B Plus Trending.